Dozen Selection.
Yo, mambo vipi Tanzania? Karibu sana Dozen Selection, time nyingine nzuri pia tunakutana kuweza kuenjoy kinoma noma. Mimi ni TJP na kujuza story moja ambayo sasa hivi wewe kama wewe ni shabiki wa Mabantu na washikaji ambao sasa hivi wanafanya poa sana sasa hivi na muziki wao umezidi kwenda mbali zaidi. Kama wewe ni shabiki wa Mabantu basi na story nzuri sana kwako siku ya leo, basi nataka nikufahamishe vizuri kabisa uweze kuenjoy. Ni kwamba washikaji ukiwatazama sasa hivi kupitia peji zao za Instagram ni kwamba wanaonesha kwamba wakiwa safarini kuweza kuelekea South Africa. Hatufahamu ni vitu gani. Lakini pia walitangaza kwamba mwaka 2021 wataweza kuachia EP yao ambayo inaitwa No Stress, lakini imekuwa kimya. Si inakuwa vipi na safari zimekuwa nyingi zaidi, au sio bana? Mbali na kuelekea South Africa, wako na producer ambaye muda mrefu anatengeneza sana kazi zao ambaye ni Gachi B. Tunawaza ni vitu gani? Inaweza ikawa ni maandalizi ya EP yao ambao wamesema wanaweza kuiachia 2021, ama kuna kitu gani ambacho wanataka kufanya kule South Africa, au sio bana? Mimi nimepiga story na Kane ambaye ni moja ya member kundi la Mabantu, anafahamisha vizuri kabisa safari yao kuelekea South Africa ina maana gani, maandalizi ya EP ama kuna nini ambacho mashabiki wa Mabantu waweze kutegemea cha muhimu kabisa.
E bana, sivyo napenda kubang. That's true, tuko SA, tuko Joburg. Nia, lengo la mazumuni la kuwa huku ni mwendelezo tu wa kazi nzuri, pia kukamilisha baadhi ya vitu vilivyobakia vichache sana kwenye EP yetu ya No Stress EP. Videos, shooting, yani baadhi ya shooting za videos pamoja na collaboration, pia kujenga connection zaidi na wasanii wenzetu wa huku pamoja na producers, ma directors na watu tofauti tofauti ambao wana nini kwenye tasnia hii yetu. Pia kujifunza na kusoma wanavyofanya wenzetu. Kama sasa hivi ukifuatilia mziki wao umetawala sana na mapiano, so ni kitu kizuri, sio kitu kibaya kuchukua flavor yao na kuunganisha na flavor yetu na kupata kitu kipya au kitu kizuri. So that's why tuko South Africa, ni mwendelezo tu wa kazi nzuri kwa ajili ya vibali ambapo wametupatia Watanzania, media tofauti tofauti, mashabiki na wadau. So kuendeleza harakati na kuwaaminisha kwamba karata yao kwa mabantu hawakuitupa bure. So si wanapenda kubang. Ai.